Boli litatembea. Natamani kusikia kutoka kwako kesho.
Nafikiri hawa wote hawa wanafahamu slogan yangu, ndivyo sivyo? Hivi nikiuliza mtashindwa kujibu, waandishi wa habari eh? Hawa slogan ni boli ifanyeje? Boli itembee, au sio? Kwa sababu mimi naamini mpira haupigwi, mpira unafanyaje? Mpira unachezwa. Tusubirini tuone. Naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na boli itatembea.
Mpira haupigwi, mpira unachezwa. Ni Coach Juma Mgunda ametuhakikishia kwa 100% boli litatembea, lakini Coach Mohamed Nabi na yeye ametuambia boli litatembea. Kauli hizi mbili ni ishara kwamba huna sababu ya kukosa mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo endelea kukata tiketi kwenye vituo mbalimbali ikiwemo matawi hapana, kunradhi, ikiwemo mawakala wote wa NBC, mitandao ya simu pamoja na ofisi zote za TTCL.
Pita mule mule tu.
Nunua tiketi yako ili uhudhurie mchezo huu, ushuhudie boli likitembea. Asante Coach Juma Mgunda. Sasa tumkaribishe Captain Mohamed Hussein na yeye aweze kuzungumza na wanahabari, aelezee wamejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana. Salamu alaykum.
Karibu Mohamed Hussein.
Hizo klipi kutoka Sport Extra. Unakutana na Yanga ambao kwenye ligi mechi 42 imecheza bila kupoteza. Hili kwako unalichukua kwa hesabu za namna gani?
Asante kwa swali, lakini naona kwa ligi ipi? Maana hiyo ligi ya mechi 42 ilishakwisha. Tuna mechi nyingine au inaendelea na hii?
Anazungumzia msimu.
Unazungumzia msimu uliopita? Aha. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Niwape pongezi kwa hilo, kwa hongera zao. Nilishasema mapema nilipokuwa kule Coastal Union, nilishasema kwamba wali deserve kushinda na kuwa mabingwa. Tunalijua hilo na tunafahamu. Jibu langu liko pale pale kwenye ule mzunguko tu kwamba tahadhari za kucheza na timu kama hiyo, au sio? Tumezichukua kikamilifu na tuko tayari kushindana na wenzetu Young Africans kesho.
Asante coach. Swali
Naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5. Kocha, swali langu kwanza, hongera tangu ufike Simba Sports Club, una mafanikio mazuri yeah.
Asante sana.
Lakini pia kwa timu kiujumla mna mafanikio mazuri katika michuano ya ligi mabingwa, tumeona mmeingia hatua ya makundi. Hivi vyote viwili ukivijumuisha, tunakutana na mtani kesho, lakini kirekodi inaonyesha siku za hivi karibuni hamfanyi vizuri mbele ya Young Africans.
Ndio.
Sijui kisaikolojia huo unawaambia nini wachezaji wako pengine kuelekea katika mchezo huo? Lakini la mwisho na sio la muhimu, tunakuita Pep Guardiola Kibonge. Sasa sijui umelipokeaje?
Wewe anapenda utani kweli kweli. Ni kweli kwanza nikiri kwamba nimechukua timu ambayo katika mechi mbili tatu nafikiri hazikufanya vizuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo najua pressure iliyoko. Wana Simba wanataka nini? Hawa vijana wangu akina Shabalala wanataka nini? Hilo nalijua, wala hakuna shida. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na wenzetu. Nilishasema awali tunawaheshimu Yanga. Naamini kabisa mechi za dabi zina utaratibu wake, zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama hiyo tumeyachukua kikamilifu. Na swala la hilo jina ulilosema, unasema si kwa unasema tumie Kiswahili gani?
Pep Guardiola mnene au Pep Guardiola kibonge?
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu sijajiita, ndivyo sivyo? Mmeniita, lakini labda kuna vitu ambavyo mmeona, mmefananisha, mmejaribu kuita. Niwashukuru sana kwa hilo. Kama unafananishwa na kitu kizuri na jambo jema, kwanza unashukuru wale ambao wamekufananisha hivyo. Mwisho wa yote tuko pamoja.
Asante Pep. Sawa, nikaribishe swali la nne kwa kocha pale pale.
Asante kwa kupata nafasi hii. Naitwa Steven J. Kitua, ni shabiki mkubwa sana wa Simba tangu miaka.
No.
Tunaomba nini?
Basi kaka.
Kumradhi, tunafanya mkutano huu hapa kwenye ukumbi wa benki. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana kuna wateja wako hapa wametoka kupata huduma. Kwa hiyo huyu alikuwa anauliza swali si mwanahabari. Sasa tuendelee, nakaribisha swali wanahabari tu, maswali kwa wanahabari.
Kocha, tumefahamu Shomari Salum Kapombe hajaonekana katika mechi kadhaa. Mashabiki wanataka kufahamu, mashabiki hususan wa Simba na wadau wa michezo, hali ya Shomari Kapombe iko vipi, na je, kuna uwezekano mkubwa kuwepo katika mchezo wa kesho? Lakini pia ukitupa tu kwa ujumla miongoni mwa wachezaji ambao utakwenda kuwakosa.
Asante. Asante sana. Shomari hata kuwepo kwenye mchezo wa kesho. Hilo la kwanza. Kwa sababu ni majeruhi, na hivi ninavyowaambieni ni kwamba ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurudi kwenye ingwe. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo kesho, Mungu akijalia salama, ni Kapombe na Jimson. Jina lake linanichanganya, natajia Kimu na Jimson. Kwa hiyo wachezaji wawili hawatakuwepo kesho kwa sababu hata kambini hawapo, Shomari na Jimson. Lakini wote waliobaki wapo. Lakini sisi ni binadamu, au sio? Kutoka leo mpaka kesho mbali. Kesho mechi ni saa 11.
Chakula moja.
Mbali sana. Kubwa wote kwa pamoja, wanahabari, wapenda michezo, wana Simba, tuwaombee wale wachezaji wetu kwamba Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, kesho washinde salama, na mwisho wa yote waende wakatimize wajibu wao.
Asante
Kwenda kwenye dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza ukiwa kocha wa Simba Sports Club, umekutana na Yanga ukiwa Coastal Union, ulionyesha ushindani mkubwa sana kwenye fainali ya FA ukiwa na Coastal Union pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ukatolewa kwenye mikwaju ya penalti, mpira ulipigwa mwingi sana. Sasa tunatoka kwenye Coastal Union tunakuja na Simba Sports Club, umekuta mashabiki wa Simba tayari washatoka kulia kwenye mchezo wa ngao ya jamii, walipoteza na Yanga kwa goli 2-1. Kesho kwenye ligi yenyewe ya NBC kuzisaka alama tatu muhimu. Wewe kwa mara ya kwanza kuiongoza Simba katika mchezo wa kesho, nini ambacho umekiandaa kuhakikisha kabisa rekodi ambayo mpaka sasa uko nayo ya mechi 8 hujapoteza mchezo mpaka mchezo wote ule, na ni miongoni mwa makocha pekee na kupa kongole hiyo kuweza kupiga back to back kwenye michuano ya CAF Champions League nyumbani na ugenini dhidi ya Nyasi Big Bullet, Bingu pale pamoja na Primeiro de Agosto.
Asante. Asante.
Namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kwenye mchezo wa kesho ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wa Simba?
Asante. Japo swali lako refu kweli kweli, lakini nitajitahidi kulijibu. Kwa jumla ni kwamba tunacheza mechi ya ushindani kesho. Yanga na Simba hakuna asiyejua ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua. Naweza kukwambia kwa ujumla wake ni huo tu kwamba maandalizi ya kucheza mechi muhimu kama ya kesho, maandalizi yake yamekamilika.
asante kocha.
Asalamu alaykum.
Salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla namshukuru Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, Mr. Mgunda.